Niko na Danie Mtalii, mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kuanzia Kyela, Mbeya na nje ya jiji la Mbeya amefanya vizuri sana, lakini mwaka 2018 kama sio 19 alifanikiwa kuingia kwenye Bongo Star Search na akafanya vizuri pia. Leo niko naye huku Kisiba nipate kujua tu mawili matatu toka pale mpaka leo. Danie ni aje? Danie, mambo vipi?
Bwana fresh, mambo vipi bro?
Safi. Watu wa Busokelo TV wanatamani kukujua kwanza kwa majina yako yote mawili.
Mimi naitwa Daniel Ezekiel Mwandoto na kuongezea na la tatu kwa sababu unapokuwa ni Mnyakyusa lazima uwe na jina lako lingine la tatu. Lakini kisanii wengi wananifahamu kama Danie Mtalii. Ni katika hali ya kuitengeneza brand tu kwamba ikikaa ile official name inakuwa ni common sana. Kwa hiyo ili kidogo kuwa na brand ambayo ina jina tofauti la kipekee ikabidi ipatikane hiyo Danie Mtalii na ilikuja automatically of course. Naweza kusema kwamba Baliningelo baada ya pale kikubwa ambacho kimefanyika ni kuifanyia album ambayo haikuwa ni Baliningelo ila ni Baliningelo ilikaa ndani ya hiyo album nzima ambayo nilikuwa nimeifanya baada ya kufanya hiyo ngoma, kwa sababu nilipofanya ile ngoma ikawa imehit na zingine mbili tatu, nikaona na nyimbo nyingi sana, acha niweke kwenye album moja ambayo inaitwa Momumo.
Umekaa kimya sana Danie, kama miaka miwili kama sio mitatu, mimi nakuona uko kimya. Toka umerudi Bongo sasa sijaona kitu kipi ambacho umekifanya. Nini huu kimya unafanya? Watu wakasema oh, Danie kapotea, namuona kijijini analima, anafanya nini? Hii ikoje?
Unajua issue ni kwamba msanii unapokuwa umetoka na umetoka na mizigo kadhaa kwa wakati mmoja, au sio? Lazima pia utulie, uangalie, upate akili ambayo itakufanya uandike kitu kingine. Kwa kimya changu kilikuwa si cha nia mbaya. Nilikuwa najaribu kuangalia jinsi gani naweza nikapata akili mpya, nikaandika vitu vingine vizuri na nikajipanga kwa mashambulizi ya vitu vingine vikali. Ushanielewa? Shafanya first album, lakini saa hizi pia nilikuwa najiandaa kwamba okay, nitakapo release album nakuwa na nini kingine kwenye stock. Kwa muda mrefu nimekaa kimya kujaribu kuumiza kichwa, lakini kutafuta connection zingine kimya kimya ili ninapokuja sasa na project zingine nakuwa at least nimejipanga, unajua, tofauti na vile ambavyo labda tuka tumeanza. Issue ya kwamba nimefanya remix ya Chombo ni kweli inaitwa Kiombo, na issue ya Rayvanny kuipata hiyo kazi ameipata, alipata niseme, alipata na ali appreciate of course, alijaribu kunifanyia nini tunaita exposure, unajua alini expose kwa watu wakanifahamu, na swala la kwamba aliniambia njoo, nasema niko kijijini, ile ni fursa unajua. So sidhani kama mimi nilikuwa ni mjinga kiasi hicho nikatae fursa kama hiyo. Of course nilipata zile taarifa na mimi nilipanda mjini. Ila tu kibaya au kibaya na kizuri kwa wote naweza kusema kwamba alikuwa na ratiba nyingi kipindi hicho. Rayvanny alikuwa nje ya nchi. Unajua ile time nimefika Dar, Rayvanny alikuwa yuko Nigeria kipindi hicho. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuwasiliana na watu wa karibu, walikuwa wananiambia okay, jaribu kuwa mvumilivu, subiri Rayvanny atakuja. Na bahati mbaya tena anarudi siku anapanga kurudi akawa na project nyingine Mwanza. Sinafikiri alikuwa ameenda kushoot video, sijajua ni project gani. Na wakati huo huo nikawa napata taarifa msiba wa babu yangu. Umeona, kwa nikawa nimetoka Dar kuja huku kwa sababu ya msiba wa nani, wa babu. Nilivyomaliza masuala ya mazishi na vitu kama hivyo hapo, tukawa tunaendelea kuchat, lakini kwa sababu tayari nilikuwa nimesharudi huku sasa kidogo mindset yangu ilikuwa haijakaa vizuri na yale matatizo, na Rayvanny mwenyewe pia akawa ni mtu ambaye sasa tayari amekuwa na ratiba nyingi, unajua mpaka leo hii kiukweli sijapata nafasi ya kutulia vizuri, ingawa bado nawasiliana na watu wake wa karibu. Sijawahi kukata tamaa. Nina imani kwamba kuna siku kama ilipanga mimi na Rayvanny tufanye kitu, na kama vile alivyo promise tutafanya kitu ya.
Nini kinaendelea sasa kwenye mziki wako Danie? Ukimya wa muda mrefu, kuna ngoma tumeachia, album unayosema
Yeah, of course sio kimoja, vingi sana. Yaani vipo vingi sana, naweza kusema hivyo. Ni waahidi mashabiki wangu kwamba Danie Mtalii still niko fresh na nimejipanga kufanya kitu kizuri zaidi ya Baliningelo, zaidi ya Sababu. Na safari hii nafikiri nimepata maoni ya wadau, unajua. Wadau mnaniambia vitu vingi hasa kuhusiana labda na lugha, unajua nafikiria hicho kitu, na nafikiria pia mziki wangu usishie tu hapa, hata kama nitatumia Kinyakyusa lakini basi nije na kitu ambacho kitakuwa kinautanua mziki wangu, usio ni mziki ambao unaonekana ni wa kuishia tu labda eneo la Wanyakyusa, unajua. Yeah.
ya mbali na hizo tukasikia oh, Danie mara alivyorudi Dar akawa ametumia madawa na nini, amechanganyikiwa, yuko sawa.
No, kiukweli swala la madawa Unajua, unapokuwa ni mtu ambaye unaongelewa, kila mtu anaweza kawa anaongelea kwake, lakini kikweli mimi niwatoe hofu ndugu zangu kwamba kuhusiana na swala madawa, Dani sijatumia madawa na niko vizuri, niko timamu, ila tu kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuta kwamba mtu unapokuwa umekaa unafikiria sana, uko peke yako peke yako, unajua unaandaa vitu, mtu anaona huyu jamaa mbona kama atasalimii, huyu jamaa vipi, au sometimes ana panic sana, unajua huyu jamaa. Lakini kumbe kuna wakati mwingine unapokuwa una roll kichwa chako na unaandaa vitu yani vya tofauti, unajua vigumu sana, unafikiria vitu vigumu sana, akili yako pia inakuwa imestuck, unajua. Kwa muda mwingine unaweza kukuta nimechill tu peke yangu hivi, au natembea barabarani na nazungumza peke yangu. Siwezi nikapita barabarani nikaanza kuimba Baliningelo sijui na nini, unajua. Kwa naweza nikaa najiongelesha peke yangu au na claim lyrics, unajua. Mtu anajua yule jamaa shadata yule.
Danie Mtalii amekataa kwamba yeye hatumii madawa ya kulevya na wala hajawahi kutumia. Hii ilizagaa sana mtaani kwamba Danie Mtalii anatumia madawa ya kulevya, na leo ametukanushia yeye hatumii, lakini amesema ana mipango mikubwa kuhakikisha anapata kazi nzuri na anafanya vizuri kwenye mziki wake ambao anaufanya sasa. Amezoea sana kuimba kwa lugha ya Kinyakyusa, lugha ambayo imemtambulisha kutoka nyumbani, kutoka kwenye Baliningelo, akaimba na zingine nyingi kwa lugha ya Kinyakyusa, lakini sasa anasema amesikia kilio cha mashabiki nini ambacho anakitaka na ataamua kufanya kwa lugha ile ambayo wao wanaitamani kuisikia. Kuna kazi nyingi anasema anazipika jikoni na muda si mrefu zitakuwa tayari zimeiva, atapakua, ataziweka kwenye sahani.
Impompompompongafu tupalo tunyafu bikutulonda mmegunda mundungwa nulumyanda bikukang'anda olwaing'enda olwaing'enda nemeng'onda lekukulata lekukulata napakupita bikuiputa lekukulata baleke bali ningero ikisukile kusulo bikubinde ngolomilo bikutemenongwa gyapakikolo obulondo obulondo bikutufyunda ngatelo sundo obulondo obulondo bikutukuta tulindo fundo nguswiga bikukalala ngobiga mabala nenyambala ngukoma fijo embombo papo bula buli nenjala ndinongunda bakwesengo imbungo kwitongo baleke bali na matingo bikuifuna bali pakelingo se bali ningero bikutingukini salo ha bali ningero.
Bwana, huyo ni Danie Mtalii hasa Baliningelo. Mimi siwezi kuzungumza kwa lugha hiyo, lakini nyimbo huwa naipenda, nimeifuatilia sana, ndio imefanya nikamfahamu Danie Mtalii. Kutoka hapa Kisiba, mimi ni Ramadhani Kasim kutoka Busokelo TV. Endelea kusubscribe na kulike, kucomment, ujue mengi yanatoka kutoka kwetu. Sisi kazi yetu ni kukujuza wewe ambacho hujakijua, sisi tunakujuza ukijue.